The spiritual world is a world of violence and sacrifice. The darkness is coming to an end. The light will take possession of the world. Jesus is coming soon.
Mtoto wako ananona sana siku hizi, ananona sana siku hizi, tunamtaka sisi hapa tena. Nasema ndio mkuu, nitamtoa huyo mbuzi tena, tamtoa huyo mbuzi, ananichosha. Tunataka kesho. Hamna shida mkuu, namleta hata sasa hivi. Haleluya. Anakunyonga. Kwa hiyo kanisa, hatuwezi kumshinda shetani tukizidiwa viwango na wachawi. Ni lazima viwango vyako vimzidi mchawi, kujitoa kwako kumzidi mchawi, kutoa kwako kumzidi mchawi, chochote unachofanya kimzidi mchawi. Ukimzidi utaamuru, na amuru wachawi wa kijijini waanguke, wataanza kuanguka mmoja baada ya mwingine, kwa sababu viwango vyako ni vya juu. Bwana akamshuhudia Danieli ya kwamba Danieli alikuwa na roho iliyo juu, alikuwa na roho kubwa. Kuna roho ndogo na roho kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli mtumishi wa Mungu alikuwa na roho kubwa zaidi ya wachawi, zaidi ya waganga, zaidi ya Wakaldayo, zaidi ya Wasiri na wengine. Ndio maana Biblia inasema aliteuliwa kuwa mkuu wa wachawi, kiongozi wa wachawi, kwa sababu alikuwa na viwango vya juu. Haleluya. Maombi ya dakika 5 naomba. Haleluya. Ndio maana